Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena, naenda kukumbushana, naenda kuwaonyesha vifaa, naenda kuonyesha mafuta, naenda kuonyesha steaming, naenda kuonyesha shampoo na mafuta ambayo yanarefusha na kukuza nywele na kufanya nywele yako ikaze, isiyo ya kukatika, isiyo ya kudumaa. Vitu ambavyo nakuwepo navyo siku hii ya leo ni mafuta haya ya Rose. Hili ni kopo dogo ambalo ni mafuta ambayo yametengenezwa kwa asili zaidi. Ni mafuta ambayo yanarefusha nywele, yanaondoa mba, yanakufanya nywele zako zinakuwa nyeusi na nzuri zenye kupendeza, yanaondoa mvi pia. Ni mafuta ambayo yametengenezwa kwa asili zaidi na ni mafuta yaliyo mazuri zaidi. Pia nina kopo kubwa Rose na Rose. Mafuta haya, hili ni kopo kubwa ambalo pia yanasaidia kurefusha nywele, kuondoa mvi, kufanya nywele zako kurefuka vizuri, kuwa nyeusi na zenye afya nzuri. Pia nina kopo la steaming. Hii ni steaming ya Rose. Hii ni hair steaming ya Rose ambayo inafanya nywele zako inazikaza, zinaacha kukatika katika, inafanya nywele zako zinakuwa imara, zinaamsha, zinasisimua mzizi wa nywele kutoa ndani, kufanya nywele yako kuwa ni nzito na yenye kupendeza. Pindi unapokuwa unatumia steaming hii ya Rose, unatumia kwa mtu mwenye nywele natural na zisizo natural. Steaming hii ni nzuri sana kwa watu wenye nywele aina zote, kwa wenye nywele zenye kukatika na kupukutika. Ukitumia steaming hii kwa wiki mara mbili, lazima nywele zako zitakuwa ni nzuri na zenye kupendeza, ni nene na zenye kuvutia. Ni steaming ambayo imetengenezwa kwa asili zaidi na ni steaming ambayo inakuwa na michanganyiko mingi ya kutumia mitishamba ambayo inakuwa nachanganya. Steaming hii pia inakufanya nywele zako zinakuwa ni imara pindi unapokuwa unazichana. Kama ni nywele ngumu inafanya kuwa laini, na kama ni nywele ni laini, kuna wengine wanasema nywele zao ni laini sana, inafanya kuwa nywele ni nzito na yenye kupendeza na ni ambayo nywele haikatiki. Steaming hii unaweza ukaitumia kwa kusetia kawaida, na steaming hii unaweza ukaisetia pia ukaosha. Steaming ambayo inatumika kwa matumizi yoyote. Pia nina shampoo. Shampoo hii inafanya nywele zako inaamsha, pindi unapokuwa unaitumia kuosha nywele zako, shampoo hii inakuwepo inaleta hali nzuri katika nywele. Nywele yako inafanya kuamsha mzizi wa nywele, mzizi wa nywele ambao umekuwa umeshadumaa. Pindi unapokuwa unaitumia steaming hii, inaondoa mba, inaondoa kila takataka ya nywele katika nywele zako. Pia nywele hii, steaming hii inafanya kuondoa mapunye kwa watoto wenye mapunye kichwani, inaondoa, inasaidia ukiwa unamwoshea mwanao steaming hii kwa nywele chafu, nywele zenye mba, kichwa chenye mapunye kichwani, inasafisha kabisa shampoo hii, kwa sababu shampoo hii nimeitengeneza kwa asili zaidi. Hata ukiona kwa chini unakuta unaona kama vile vitu vipo kwa chini vingi vimeshuka. Hizi ni mitishamba ambayo nimechanganya nikaisaga vizuri na kuichuja, pati ndogo ndogo ndo zimeangukia kwa huku chini. Ni shampoo ambayo inatumia vitu vya asili vingi sana, na ni shampoo nzito sana ambayo unaona hata kama ukichekesha mwenyewe inaonekana imechekechwa na ni ngumu sana kushuka. Unaona, hata kama ukiamua kuidilute wewe mwenyewe mara mbili ni wewe, kwa sababu mimi sijapenda nitengeneze kitu ambacho sio quality kwa mteja wangu. Shampoo hii inakusaidia nywele zako kuwa na muonekano mzuri na zenye kupendeza. Tumia seti nzima ya Rose, steaming, mafuta na shampoo upate kuifanya nywele yako kuwa nzuri zaidi. Jamani, kwa wenye nywele ambazo hazisikii chochote, ukitumia seti hii nzima mpaka ukamalize haijasikia chochote da, basi hiyo nywele so ya nchi hii. Tumia steaming hiyo, tumia mafuta haya, tumia shampoo hii ya Rose, tumia seti nzima ya Rose kufanikisha mafanikio mazuri kuyaona katika nywele zako. Furahia, tumia. Pia nisisahau kuambia na mawakala Dar es Salaam, Kigamboni, Temeke na Kimara, nina mawakala hao. Arusha pia na wakala, Mwanza na wakala, Tabora na wakala, Dodoma na wakala, Iringa na wakala, Mbeya pia na wakala. Karibuni. Pia nisisahau Tabora pia na wakala. Karibuni sana, usiache kutumia product zako za Rose kwa ajili ya suluhisho la nywele zako. Asanteni kwa wale mmeshatumia.
Product hii na mmeona mafanikio mazuri na mnazidi kunitafuta na kunipa asante yangu. Asanteni sana, na mimi pia nawashukuru, maana bila nyie mimi sitoweza. Nashukuru sana, nashukuru sana watu wangu. Karibuni sana, nitafute kwa namba hiyo inaonekana hapo juu nikupe maelekezo zaidi jinsi ya kupata bidhaa yako hii ambayo inakusaidia katika nywele zako kuifanya kuwa na muonekano mzuri. Karibuni sana. Asanteni. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye.